Mkoa wa Mtwara umetangaza rasmi kuanza operesheni Kangomba au Choma Choma ili kudhibiti ununuzi holela wa korosho nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani na utaratibu ambao haukubaliki. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa huo Halima Dendego amesema mkoa umejipanga kuhakikisha msimu wa mwaka 2016-2017 hakuna korosho itakayouzwa nje ya mfumo huo. Lengo ni kumkomboa mkulima. Mwandishi wetu Martin Ngulumbi anayo taarifa kamili kutoka Mtwara.
Niwaombe pia kutumia hadhira hii wakulima wetu, na wenyewe kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakati mwingine wanatuangusha kwa kutaka pesa ya haraka. Serikali ilipoweka huu mfumo ulimlenga mkulima. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wa Mtwara wasidanganyike, wahakikishe wanafuata mfumo na kwa utaratibu wa mwaka jana na bei zilivyokwenda wameona faida yake, lakini kwa utaratibu wa mfumo tangu ulipoanzishwa pia wameona faida yake. Naomba wajenge subira, waungane na sisi, wahakikishe wanafuata taratibu, na sisi tuwahakikishie kwamba tutasimamia na kuhakikisha kwamba wanapata stahili zao.
Kuhusu utaratibu wa kununua korosho na namna ya kuzisafirisha, mkuu wa mkoa anasema.
Wale watakaoomba kununua korosho watapata utaratibu ule ule ambao umezoeleka katika miaka yote, lakini ufunguzi wa yale maombi yao tutaifanya kwa zamu, kwa wilaya baada ya wilaya. Leo tumeanzia Masasi. Kwa hiyo tutakuwa na mzunguko katika wilaya zote, lengo ikiwa ni kuwashirikisha wadau wakubwa ambao ni wakulima waweze kushuhudia, kuona lile tukio linafanyikaje, ili kujenga imani na kuona ni namna gani kazi inafanyika kwa niaba yao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumeliongeza. Lakini vile vile wote tutakumbuka maagizo tuliyopewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, maagizo ya serikali kwa maana zile tozo ambazo zimetolewa katika mjengeko wa bei. Lakini naomba nihitimishe na msisitizo kwa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, usafirishaji wa korosho nje ya nchi. Katika usafirishaji wa korosho nje ya nchi tutatumia utaratibu ule ule tuliotumia msimu uliopita. Korosho zetu zote zitapitia bandari ya Mtwara. Na kwa hili Mheshimiwa Waziri Mkuu alitolea agizo hapa Mtwara pia kwa ndugu zetu wa mkoa wa Lindi na jirani zetu wa mkoa wa Ruvuma kwamba korosho zote zitakazoenda nje ya nchi kwa kupitia bandari, basi bandari ya Mtwara ndio itakayotumika.